Nawasikia viongozi wangu wanasema kwamba sera ya Chama cha Mapinduzi ni kusimamia mazingira bora ya wafanyabiashara. Sasa nauliza, mnasimamia mazingira bora ya wafanyabiashara au mnasimamia mazingira bora ya wananchi wa nchi hii na maslaha yao? Kwa sababu naona mbona kuna hatari hapa. Wakati wa mapinduzi kulikuwa na nyimbo zinaimbwa hapa, hatutaki mabepari, hatutaki wanyonyaji. Mbona leo tunaambiwa kwamba kiongozi mkuu wa nchi anatangaza, anasema sera yetu ni kuwaleta wawekezaji wa nchi za nje waje hapa wajenge uchumi wa nchi hii. Na juzi nikamsikia mtaalamu mmoja akasema, jamani, msipoteze wakati wenu kusema kwamba mtakuja na sera ya kuwaalika wageni waje wawekeze katika nchi yenu ili mpate kuendelea, mpate uchumi mzuri, nyote mnemeke. Anasema haiwezekani, maana hakuna nchi hata moja duniani iliyojengwa na wageni. Watu wa kila nchi wanajenga nchi yao, wanajenga uchumi wao. Kule Marekani nilikosomea kule, ukitoka mgeni wewe ukienda kule Marekani, ukiwasaidia kujenga uchumi kule, wanakuita wanakwambia, sikiliza, kwa huu uchumi uliokuwa nao utafute uraia, tukupe uraia, uwe raia hapa. Lakini kama unataka kuendelea kwa mgeni huu, hapana ruhusa kuendelea na hili. Sisi huku ndo kwanza unasikia kesha katiwa eka 80, kesha katiwa si kitu gani huko. Na wengine wala si wawekezaji wa kuleta fedha hapa. Mnasikia waheshimiwa? Si wawekezaji wa vibegi vya pesa, hata wanafika hapa wanakwenda katika hizo benki zetu, wanakwenda kukopa hizo hizo benki zetu. Kwa nini serikali haituwezeshi sisi wenyewe tukakopa wenyewe? Swala tena dogo tu. ACT ni chama chenye nguvu sana hapa Zanzibar, na kama nilivyowahi kusema na nitarejea tena, maana si dhambi,
Karibu.
nimewahi kutamka kwamba jamani, mbona katika historia ya chaguzi zetu zote hajapata mtu kushinda hapa kwa zaidi ya asilimia 52, na kiongozi mkubwa wa CCM naye kalirejea hilo. Sasa ninachosema ni kwamba iwapo Wazanzibari wataridhia kwamba chama mbadala cha ACT ndio kikamate uongozi wa Zanzibar, je, na nyinyi sera yenu itakuwa ni kushindana kuleta wageni kuja kutufisidi hapa? Maana ikiwa sera zenu zitakuwa ndio hizo hizo, basi mimi ndabaki huko huko. Manake haya bwana, bibi yangu leo kunambia kunako shari bora nusu shari kuliko shari kamili. Kwa hivyo naomba sana munijibu swala hili. Je, na nyinyi katika hii kupigania pigania mpate madaraka, mnataka kushindana kuuza nchi yetu au nenyewe mtatuletea kidogo sera iliyokuwa inaweza ikawanyanyua nyanyua na Wazanzibari wetu na wakainuka? Asanteni sana.